Narekodi video hii sio kwa ajili ya kuzua taharuki wala nini, ila natamani sana watu ambao watakaosikiliza hii video ni watu ambao ni watu wawili, na nina uhakika wataipata hii video. Ila nia sio kwa ajili ya kuzua taharuki, hapana. Lakini pia ningeomba sana wanaharakati ambao mko nje ya Tanzania, Mungu awalinde na pia mjilinde. Mungu ni mwaminifu, anajua kazi tunayoifanya kwamba sio kazi bure. Tuko kwa ajili ya kupigania Watanzania wenzetu. Okay. Watu hao wawili najua wataona hii video na nitawapa namba, ikiwezekana kama mtaweza mnipigie, mnitafute. Okay. Nimekuwa nikiambiwa kwa muda mrefu sana kuhusu watu ambao wananifuatilia. Ila najua hata wanaharakati wengine pia wanafuatiliwa. Okay. Kuna watu ambao wako wawili wametumwa very specific, na baada ya kuambiwa niwe makini sikuchukulia kwa ukubwa, unaelewa? Nimekuwa nikipata information kwamba siku ya leo usilale nyumbani. Mfano siku ya leo nisilale nyumbani. Kwa hiyo nyumbani kwangu mimi sijalala kama mara tano hivi. Sijalala kama mara tano kwa sababu ya kuogopa watu ambao wanafuatilia na mambo kama haya. Unaelewa? Na rekodi video kwa sababu ili wajue kwamba nimeshajua kwamba wananifuatilia. So nimekuwa nimenotice kitu hichi kwa miezi miwili nyuma. Unaelewa? Miezi miwili nyuma. Why nimerekodi leo video? Kwa sababu hichi kitu kimetokea jana. Sasa miezi miwili nyuma nimekuwa nikifuatiliwa na watu hawa wawili. Kituo ambacho ninashukia, nimekuwa nikiwaona hawa watu. Kwa mara ya kwanza nikasema okay, hawa ni watu wa kawaida, nachukulia kawaida. Siku nyingine tena mara ya pili nikakutana nao. Nikaanza kukumbuka sasa ule ushauri kwamba kuweni makini, nafuatiliwa. Okay? Hawa watu nafikiri walishagundua kwamba nimeanza kusanuka kidogo, lakini nimegundua kwamba mlikuwa pia mnanirekodi. Unaelewa? Na rekodi video. Sema nafikiri hamjapata specific ni wapi ambako ninaishi. Kwa hiyo mmekuwa mkini monitor wapi nashuka wapi na nani. Na nitawakumbusha kuna siku moja pia nilishuka mahali fulani na mimi nikashuka, nikaanza kuwafuata pia. Mkachepuka, sijui mlitorokea wapi. Ila nimekuja kuwaambieni kwamba msichoke sana, mnajichosha sana. Mimi nitawapeni namba yangu, mnipigie simu, tuonane mimi na nyinyi, alafu mniambie mnachotaka ni nini. Unajua Samia ametufundisha tabia, ametufundisha kuwa na moyo mgumu sana. Kwa sababu tutakimbia sana mpaka lini? Ilhali kuna siku moja tutakufa na tunajua tunachokifia ni nini. Mimi nawapeni namba zangu, mko wawili. Sura zenu mimi sijazikariri kwa sababu mnavaaga zile nani zenu, zile POP, zile OPP wanaziita, Nazivaa zile OPP. Mimi naitwa Nuru Masunga. Okay, namba zangu ni 0754 934 11. I want to promise you guys, popote mtakaponipigia simu nitakuja. Popote, mko wawili. Na niwaahidi sitakuja na mtu yoyote, nitakuja mwenyewe. Mwenyewe. Kwa hiyo tutakuwa mtu hizo, mtu tatu. Mtu tatu. Nawaahidi. Mtu tatu tu. Sitakuja na mtu mwingine. Afu tuulizane mnanifuatilia nini? Mnachotaka ndio nataka. Sasa hivi hatutakimbia tena. Tutavaana. Tutaonana. Sasa hivi hatutakimbia tena. Kwa namba zangu ni 0754 930 411. Nipigieni. Ukiniambia hata ni wapi nitakuja. Nitakuja.
Karibuni sana. Simu ziite. Okay?